Hausukumwi kumalizika tu kwa nia ya kuandaa sherehe za Madaraka tarehe 1 Juni mwaka huu, bali ni uwanja ambao utatumika kukuza talanta nchini. Ni kwa mujibu wa Waziri wa Michezo na Utamaduni nchini Ababu Namwamba wakati alipokuwa akikagua uwanja huo hii leo, akisema kuwa itawekwa kwa kiwango cha kimataifa. Namwamba amesema kuwa watashirikiana na serikali ya kaunti ya Bungoma kuhakikisha kuwa uwanja huo unamalizika kwa wakati ufaao. Waziri huyo amesema kuwa kwa mara ya kwanza taifa la Kenya litakuwa linaandaa kikosi cha vijana wasiozidi umri wa miaka 20 kusakata dimba la dunia.
We have agreed it can go public and it can go official that we have agreed that the national government will work in partnership, hand in glove, with the county government of the great county of Bungoma to complete Kanduyi Stadium. Okay. And in doing so, we will keep in partnership. We have come with a technical team here, which is going to stay back to continue consulting with the county technical team. Kanduyi, a venue for international events. So things like changing rooms, the size, the quality of changing rooms, the number of changing rooms, things like lighting, to have floodlights so that we can even play night games.
Jambo ambalo nataka niambie waziri wetu ni kwamba